Niko na mnyama mkali Official Nai. Ilikuwa ni long time kidogo kupata. Kwanza umependeza.
Thank you, darling.
Nai kama mnyama mkali. Kwanza umeonyesha jumba mpaka chini alipovaa amependeza kwanza. Noma sana. Kwanza Nai, project yetu mpya ya muziki lini?
Very soon. Kuna vitu nilikuwa nafanya, kwa hiyo very very soon.
Na management yetu ile ile bado?
Yeah, of course. Yeah.
Ile ile Akida OG.
Yeah, Kida OG.
Big time. Official Nai, umekaa kimya kidogo. Siri nini kwanza kukaa kimya? Shida ilikuwa ni nini?
Unajua hapa katikati kulikuwa na Ramadhani na msiba, afu nilienda nyumbani, kwa hiyo pia kuna vitu navifanya, nataka kulaunch kitu, kwa hiyo it's all about ni kazi zipo nafanya, kwa hiyo ndo maana yeah.
Biashara yetu tumeifunga. Wengine wanadai kwamba pengine Official Nai mtaji umekata.
Siwezi. Yaani nafanya renovation sehemu nyingine na nilikuwa najaribu kubadilisha biashara kufanya biashara nyingine au kuongeza biashara nyingine.
So tunafunga biashara nyingine?
Yeah, of course. Na watu wakae tayari na press nitawaita pia.
Acha masiara bwana.
Yeah, of course.
Nai kama naye mnyama mkali. Juzi kati ona kuna video yako kwa trend kwamba ukionyesha kwamba watu wewe ni OG, kwamba unalo sio kigodoro kabisa. Kajori set tuone kama kweli ni lenyewe.
Bwana nifanyia hivyo lakini
Basi tuoneshe kwanza Nai kama Nai kwamba ile tulikopo nalo bana, Mungu abariki. Tuoneshe dada yetu Nai. Watu waamaanishe.
like seriously?
Yeah, wow, so amazing, so amazing. Kwanza Nai, ile skendo ule mtu alikumletea deni lako.
Ah, yale yashaisha, yashapita alafu yeah, hivyo.
Sema Nai mkimya sana sasa hivi, vipi? Tupo katika mahusiano?
Yeah, of course. Nakuwaje single mtoto mnyama kama mimi?
Chui jike.
Chui jike nang'ata tu.
Ndio tunang'ata tu. Kwanza umezidi nini ule wenzako?
Sijajua, wewe ndio unaweza ukaona, mimi sijui chochote.
Big time, big time. Okay, Official Nai ni mtu ambaye sasa hivi umekuwa kwenye skendo kidogo. Kuna baadhi ya watu wakikosea katika beef kati yako wewe na kina Gigy Money na kina Amber Lulu. Hiki kitu imekuwaje?
Watu jamani, hao watu sipendi kuwaongelea kwa sababu mimi na maisha yangu najua. Afu wao wana vitu vyao na mimi na mitikasi yangu, afu mambo yao na yangu mimi hayaendani kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo hata ile nini hayo maneno maneno mtu anayoandika mimi nakuwa sijui, naona tunatumiwa, naona kwenye Explore. Kwa hiyo yani mimi sina bifu na mtu, ila tu ndio hivyo, it is what it is, ikitokea sometimes, yeah. Lakini nisingependa kuongelea sana kwa sababu ni vitu ambavyo mimi huwa sijihusishi navyo. Naweza nikafanya kitu au labda nikatrend au nikafanya kitu fulani, lakini nikaona tu mtu kajiandikia caption yeye, ukiangalia caption na kulenda, kwa hiyo sio mambo yangu yani.
Sio shida zako. Ushapita huko.
Utoto.
Watu sema wanatafuta attention.
Eh?
Wanatafuta attention.
Mimi siwezi kujua kwa sababu kama wewe unaweza kuwa umefanya kitu, mimi nikaja kukudiscuss, kukudisi wewe kwenye mitandao. Namaanisha nini? Na maana chuki. You know. Yeah.
Watu watakuwa wanakuchukia wengine.
Sijajua sasa. Yeah.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo watu sometimes wanatamani kujua kwako kwamba Nai, lini sasa utatuletea basi hata mjomba Nai.
Kidogo inshallah Mungu atujalia, yeah. Bado inshallah.
Tuko njiani. Na ndoa je?
Inshallah.
Sasa hivi Nai sio mtu wa kuweka wazi mahusiano yake. Kuna kitu gani kikubwa ambacho kajifunza?
Unajua mambo ya mitandao yana vitu vingi, alafu mitandao inabaki. Kwa hiyo sioni kama kuna umuhimu sana watu kujua mahusiano yangu, ila ikifikia wakati watajua.
Okay, big time. Official Nai, siku ya jana leo wasanii wakubwa wote Tanzania ambao tunafahamu kati ya Alikiba, Diamond na Harmonize wametoa ngoma zao. Alikiba akitoa ngoma inaitwa Saluti, Harmonize akitoa ngoma inaitwa Sadaka Lawe, Diamond ametoa ngoma inaitwa Kamata. Ngoma ipi kali kwako?
Zote kali.
Ambao unafikiri ni kali kabisa, ni the top kwako wewe?
Si nyingine sijapata muda wa kusikiliza, ila naona ni kali.
Ile caption ya Diamond kwamba Watanzania tuache kuwachonganisha watu. Do you think ilikuwa iko perfect kwa asilimia ngapi?
Kwa 100%, kwa sababu nikwambie kitu, mimi mtu anaweza akafanya kitu bila mtu fulani kujua. Yaani zile kwamba mtu akafanya interview kupandikiza chuki na mtu, ile sio kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku tunalipeleka game letu kwenye mabifu, kwenye maumbea, kwenye maudaku, kwenye kuchukiana. Ni kitu ambacho sio kizuri, na tunatakiwa tusupport muziki uende mbele na hata wenzetu waweze kuona kwamba nchi fulani wanasapotiana. Umeelewa? Yeah.
Okay, big time. Official Nai ni mtu ambaye anaonekana kabisa ama kashajionyesha kwamba anamkubali Diamond Platnumz. Hii haoni kama inakuletea shida katika wasanii wengine wawili wakubwa?
No, mimi nakubali wasanii wote bro. Sijawahi mimi kumuignore mtu mpaka Harmonize namkubali. Yaani mimi nakubali wasanii wote. Yaani niko hivyo. Yeah.
Lakini Diamond kwako ni
Namkubali the best, yani as always. Yeah.
okay.
Unapokana Diamond Platnumz, story zako kubwa ni story gani ambazo mnapiga na Diamond?
Jamani mimi sitaki, maana nikiongea vitu vinakuwa vingi, sitaki.
Labda tukushare kidogo tu dakika moja tushare moments basi hiyo story na CEO Diamond, story gani ambazo mnapigaga?
Sithubutu, sitaki.
Watu watasema tafuta kiki nini?
Mambo yatakuwa mengi, siwezi.
Acha masiara.
Yeah.
Big time eh? Hivi kitu gani ambacho kipende kutoka kwenye Instagram za Kibongo?
Nakubali man. Sipendi watu wanaokuwa wanasnitchiana, yani unakuta mtu something like that, mtu unamcrush mwenzako, haja kukosea kitu, unamwandikia caption za ajabu, uswahili uswahili. Yani uswahili uswahili mimi sipendi. Yeah.
Nataka nifahamu tushare
Tuishi tu kwa peace, kwa love, tupendane. Kama mtu anafanya kitu mu appreciate, kama huwezi ku appreciate kausha. So lazima umdiscuss sijui nini. Na hivyo vitu vingi sana viko kwenye mitandao. Unakuta page hii inamwandama msanii huyu, msanii huyu anapambanishana. Haitakiwi kuwa hivyo. Sisi wote ni Watanzania. Tanzania nchi yetu ni ya amani. Si ndio? Basi wote tuwe tuna amani, tusapotiane wote, tufanyeni kazi wote, lakini sio makundi makundi, inakuwa sio kitu kizuri. Yeah.
hivi hii ni situation kweli watoto kike waga mpendani kabisa sasa ambao mpo katika industry moja.
As always, hata wanaume, wewe mwenyewe unaona interview za watu wengi, kuna wakina watu kibao wanaanzisha hadi timu ya ku nini, kampeni ya kuweza kufanyaje zile za tuzo zile, kumshinikiza, kumshusha Diamond si nini, yani vitu ni vingi.
Shusha Diamond.
Hivyo vitu havitakiwi kuwepo. Tanzania ni nchi yetu ya amani, inabidi tupendane, tusapotiane, tuweze kupeleka bendera ya nchi yetu mbele. Yeah.
Lakini situation ambayo inaonekana kama wanawake wa kibongo bongo ndio kwamba mkishakuwa maarufu ndio mnaoneshana chuki hadharani.
Hadi wanaume tu bana, wewe uone watu kibao. Alafu vitu vya kawaida lakini yeah.
Nataka nifahamu Official Nai kwa umaarufu uliokuwa nao, kitu gani umejifunza hasa kudate na wasanii?
Yani ni siwezi kuja kudate na wasanii maisha yangu. Na kama upo mdogo wangu nyumbani, unataka unamwazia msanii, fanya maisha yako tu ndugu yangu.
Kwa nini? Wana matukio sana nini?
Kiukweli siwezi tu, sipendezewi kudate na wasanii.
Okay, na swali la mwisho nataka unijibu ili ukaribu wako na Fred Vunjabei uko vipi?
Kama mambo ya Fred nishajibu, ni kama kakaangu, tuishie humo, tuishi humo, low key. It is what it is.
Loki. Nyama mkali.
Nakubali.
Chujike. M6 muoneshe mara mwisho wakati anaondoka Official Nai mnyama. Unajua kapendeza leo. Ah, chui kama chui.
Kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo hata ile nini hayo maneno maneno mtu anayoandika mimi nakuwa sijui, naona tunatumiwa, naona kwenye Explore. Kwa hiyo yani mimi sina bifu na mtu, ila tu ndio hivyo, it is what it is, ikitokea sometimes, yeah. Lakini nisingependa kuongelea sana kwa sababu ni vitu ambavyo mimi huwa sijihusishi navyo. Naweza nikafanya kitu au labda nikatrend au nikafanya kitu fulani, lakini nikaona tu mtu kajiandikia caption, ukiangalia caption na kulenda, kwa hiyo sio mambo yangu yani.
Sio shida zako. Ushapita huko.
Utoto.
Au tuseme anatafuta attention. Wanatafuta attention.
Mimi siwezi kujua kwa sababu kama wewe unaweza kuwa umefanya kitu, mimi nikaja kukudiscuss, kukudisi wewe kwenye mitandao. Namaanisha nini? Na maana chuki. You know. Yeah.
Watu watakuwa wanakuchukia wengine.
Sijajua sasa. Yeah.
Okay, miongoni mwa vitu ambavyo watu sometimes wanatamani kujua kwako kwamba Nai lini sasa sisi utatuletea basi hata mjomba Nai.